Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10 jioni. Ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Ruvushooting, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona kila klabu imeweza kujipanga kuhakikisha kwamba ikikutana na mwenzake basi inaondoka na alama tatu muhimu. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wanakwenda kucheza mchezo huu wa kwanza wakiwa na kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania, ambapo watu wengi wanatamani kuliona kabumbu la Simba lile la zamani likirejea, yani pira biriani. Watu wanalisubiria kwa hamu kuliona, kwa sababu unavyoambiwa uko mazoezini katika klabu ya soka ya Simba unagusa unaachia, kwa maana kwamba kocha Pablo Franco Martin anataka mchezo ule wa kupiga pasi sana na kushambulia sana kwa uharaka. Kwa mujibu wa kocha, aliweza kuona matatizo ya Simba ni kwamba wanashindwa kumalizia mipira ile ya nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kulifanyia kazi swala hilo. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo mkubwa sana ambao unazikutanisha klabu ambazo mpaka sasa zinaonyesha kwamba wamecheza michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara. Simba katika michezo mitano aliyocheza ameshinda michezo mitatu, amedraw michezo miwili, hajapoteza hata mchezo mmoja na ameshinda mabao matatu na ana alama 11 zinazomfanya Simba kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Huku Ruvushooting wenyewe Barcelona ya Bongo wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, hawajasare mchezo hata mmoja. Ukiangalia Ruvushooting basi wao wamefungwa michezo mitatu katika michezo mitano ambayo wamecheza, na wao wameshinda magoli matatu huku wao wakiruhusu magoli matano na wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine, mchezo mkubwa ambao unasubiriwa sana na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hizi si taarifa nzuri, ni taarifa mbaya. Simba watakwenda kukosa huduma ya wachezaji 7 muhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tutakwenda kukutajia sababu za wachezaji hao kukosekana. Ukiangalia wachezaji ambao ni tegemeo sana ndani ya kikosi cha Simba, unavyoambiwa Simba itawakosa wachezaji wafuatao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ruvushooting. Fahamike Simba, mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu, sababu za kukosekana ni kwamba mchezaji huyu ni majeruhi na majeruhi haya aliyoweza kuyapata katika mchezo katika mazoezi ambayo Simba alikuwa akiyafanya. Ndio maana katika mchezo wa Simba dhidi ya Cambiaso Ibrahim Ajibu hakuweza kucheza kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa mazoezini. Na ikumbukwe Ibrahim Ajibu katika mchezo wake wa mwisho kati ya Simba dhidi ya Namungo aliweza kuonyesha kiwango safi. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvushooting. Mchezaji wa pili ambaye atakosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye kwa sasa yupo Kongo akiuguza majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Tunaona mpaka sasa hajabahatika kucheza mchezo wote ule wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji mwingine ni Taddeo Lwanga, huyu naye atakosekana kutokana na swala la kuwa majeruhi, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata majeruhi katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo ifahamike aliweza kupata majeraha ya goti na mchezaji huyu ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvushooting. Mchezaji wa tatu ambaye atakosekana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Israel Patrick Mwenda, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata majeruhi akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo aliweza kupata majeruhi. Kwa hiyo ni mchezaji wa nne ambaye atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvushooting. Na mchezaji Mwingine ambaye atakosekana ni Peter Banda, ambapo Peter Banda atakosekana kutokana na kuto kurejea nchini Tanzania kwa sababu bado alikuwa katika majukumu ya kuitumikia timu yake ya taifa, kwa hiyo atachelewa kurudi Tanzania. Kwa hiyo huyu atakuja kuungana na kikosi cha timu ya soka Simba katika mchezo unaofuatia. Na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina Larry Kamucha Chabwali, ambapo mchezaji huyu naye pia alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia, kwa hiyo naye atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kumwangalia Larry Bwalya ni mchezaji muhimu sana katika nafasi ile za kutengeneza, ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa katika kikosi cha Simba, kwa hiyo naye atakosekana. Ukiachana issue hiyo basi, mchezaji mwingine wa saba ambaye atakosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata red card katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo anatumikia adhabu ya kukosa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga Bushe ngumi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane atakuwa ni mchezaji wa saba kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji saba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, tukimwanzia Ibrahim Ajibu, Kope Mutshimba Mugalu, Taddeo Lwanga, Israel Patrick Mwenda, Peter Banda, Larry Bwalya na mchezaji mwingine ni Henoki Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu Simba itakosa huduma ya wachezaji hawa. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na kukosekana wachezaji hawa. Je, kunaweza kuathiri kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin? Dondosha maoni kisha unancha kuambia Simba, na kama unaamini Simba wanashinda, gonga like hapo katika session ya kugonga like. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.